Na mimi naomba Bi Sophie Abdi afungue roho atueleze maoni yako kuhusiana na matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana.
Asante sana Lulu. Kwanza nataka kuanza kusema kwamba tulipomaliza uchaguzi tulipata mwaliko hapo ni ikulu ya Nairobi, tukialikwa na His Excellency rais wetu.
Naam.
Alipotualika sisi wote familia wa Jubilee na Jubilee Friendly Parties, tulipofika akatuoji na akatuomba na akatuambia kwamba sasa tumemaliza uchaguzi na ni wakati ya kufanyia Kenya kazi, na akatuambia tunataka tuende tufanye kazi, niko na agenda, ninataka kuacha legacy katika nchi yetu ya Kenya. Na akatuambia kwamba uchaguzi itafika wakati yake. Ninaomba ndugu yangu Vice President, na alikuwa hapo na mimi nilikuwa hapo, na akawasema ninamwomba yeye na nyinyi wote ambaye mko hapa kwamba muende mfanye kazi na mfanyie Kenya kazi, na mimi mtapata support yangu wote. Ninataka mwende huko constituency yenu mfanye kazi. Campaign muache completely. Wakati ya campaign ikifika, mimi nitashika Deputy President na nyinyi mtanisupport wote, twende tumpigie debe. Na jana aliigusa hiyo maneno, na mimi kama Muislamu, kama mama ni witness, nilikuwa hapo, nilikuwa nakaa na unaniona mimi nilienda kufanya kazi kwangu na nikapata support kutoka His Excellency kwa sababu nilienda kufanya vile alituomba na nilienda nikafanya hizo kazi. So kwanza pale imekuwa tatizo ni pale watu walianza kampeni mapema kabisa na wakaenda kufanya kampeni zao na nini, na tuko na system, tuko na tumemaliza elections na tulipomaliza elections ni lazima uhudumie, upatie huduma wa Kenya. Kama tukiwacha kuwapatia huduma na tukienda kufanya siasa na inakuwa ngumu. Sasa kufanya kazi inakuwa ngumu katika nchi ya Kenya kwa sababu watu wazima wengi kabisa kabisa wameenda kufanya siasa na wakawachana na kazi ile tulipatiwa, ile tulienda kuwaomba wananchi wa Kenya tuwafanyie.
Na bila shaka nafikiri kama vile.